إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، وذكر منها أو ولد صالح يدعو له. أيها المسلمون عباد الله، enyi ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nako ni kufuata au kufanya yale yote aliyotuamrisha Allah subhanahu na kuyaacha yale yote aliyotukataza. Hadithi ambayo nimetangulia kwa kuisoma ni maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam akisema ya kwamba mwanadamu anapofariki matendo yake yote huwa yanakatika. Kwa maana nyepesi, hakuna kheri yoyote au thawabu yoyote atakayoipata mtu ikiwa ni ziada ya yale aliyoyafanya. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akawa amesema isipokuwa wale ambao watakuwa wameacha matendo matatu au moja katika matendo matatu, kwa maana ya kwamba atakayeacha moja katika hayo mambo matatu, hata kama atakuwa yuko kaburini au atakuwa yuko yani baada ya maisha haya duniani, basi thawabu zitaendelea kumfikia na mema yake yatazidi kuzidi. Akataja Mtume alayhi salatu wassalam moja katika mambo hayo akasema, au waladin salihin yad'u lahu, au mtu akiwa ameacha mtoto ambaye ni mwema, kisha mtoto huyo akawa anamuombea dua mzazi wake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake na amzidishie kheri na kheri. Mtu akiacha mtoto mwema akawa anamuombea dua mzazi wake, basi huyu ataendelea kupata thawabu na ujira uliokuwa mkubwa hata baada ya kufa kwake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, hakika mtu huwa ananyanyuliwa daraja peponi. Fayaqul, kisha yule mtu huwa anashangazwa na ile hali, vipi ananyanyuliwa daraja siku hadi siku, hali ya kuwa anaona matendo yake yamekwisha stop, hakuna kinachozidi wala kinachopungua. Hiyo hali inamshangaza, anasema anna li hadha, aya yametoka wapi? Fayuqalu, kisha huwa anaambiwa biistighfari waladika lak, hii ni kwa sababu umeacha mtoto mwema, mtoto ambaye anayekuombea dua, anakuombea msamaha wa madhambi uliyokuwa ukiyafanya. Ilivyokuwa ndugu zangu Waislamu, lau Muislamu akafariki yuko kaburini, lakini bado anaona kheri zinamuijia, na hii ni kwa sababu ya kuwa ameacha mtoto ambaye ni mwema, basi ikawa ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa kupupia kuhakikisha ya kwamba anaacha mtoto ambaye ni mwema atakayekuja kumwombea dua pale atakapofariki. Lakini kama tunavyofahamu, ayuha almuslimun, kama jinsi tunavyofahamu, swala zima la malezi si jambo ambalo ni jepesi, si jambo ambalo ni la kufumba macho na kufumbua tayari ukawa umekwisha andaa mtoto ambaye ni mwema. Ni jambo ambalo linahitaji maandalizi. Na kwa hivyo mada ambayo tutakayozungumzia leo biidhnillahi taala inasema tarbiyatul abna, malezi ya watoto, wa asbabu salahihim, Na sababu za kuongoka hao watoto ili wawe ni wema, iwe ni sababu ya sisi tutakapoondoka katika maisha haya ya dunia, hawa watoto au hivi vizazi tutakavyoviacha viweze kutusomea dua na sisi iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min asbabi salahi al-abna, miongoni mwa sababu zitakazowafanya watoto waongoke, sababu ya kwanza, al-iktharu min ad-du'a lahum, ni kukithirisha sana kuwaombea dua hao watoto. Tuangalie namna wema waliotangulia rahimahumullah rahmatan wasi'a walivyokuwa wakiwaombea dua watoto wao, bali walivyokuwa wakiwaombea kabla hata wale watoto hawajazaliwa. Tumtazame Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, alikuwa akiomba dua akisema rabbi habli minas salihin. Tumtazame Nabiyullah Zakaria alayhi salam, naye alikuwa akiomba dua akisema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Wote hawa walikuwa wakiomba kabla hata ya kuwapata wale watoto, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku vizazi ambavyo vitakuwa ni vyema, watoto ambao watakuja kuwa na manufaa kwa wao pamoja na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo haya ni maandalizi ambayo waliyafanya kabla hata ya kuwapata hao watoto. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza ya kuwafanya watoto wawe ni wema, nako ni mzazi kukithirisha sana kuomba dua hata kabla hajawapata wale watoto. Sababu ya pili, ndugu zangu Waislamu, za kuwafanya watoto wawe ni wema, alhirsu ala zawjati saliha, ni mtu kabla ya kuoa apupie kutafuta mke ambaye ni mwema, akhdhan biwasiyati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuchukua wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam pale aliposema tunkahu almar'atu liarba, mwanamke huwa anaolewa kwa mambo manne au sifa nne. Akataja ila an qal fadhfar bidhati ddin taribat yadak, akawa ameyataja yale mambo manne, lakini katika yale mambo manne akawa amewaongoza akiwaelekeza Waislamu wachague mwanamke ambaye ni mwenye dini. Yaani dini ni moja katika yale mambo manne, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema pamoja na yale, lakini lisikosekane suala zima la dini. Mwanamke mwenye dini, ndugu zangu Waislamu, huyo ndiye ambaye atakusaidia kutunza heshima katika familia yako, atawalea watoto wako katika malezi yaliyokuwa mazuri. Kama ni watoto wa kike, atawavisha mavazi yaliyokuwa ni ya stara, atawafundisha watoto kusema ukweli, atawafundisha watoto kuwa ni waaminifu na tabia mbalimbali ambazo ni nzuri. Haya huwezi kuyapata isipokuwa kwa wanawake waliokuwa ni wema. Kwa hivyo sababu ya pili ya kuwafanya watoto wako wawe ni wema, hakikisha unawatafutia au kabla ya kuwapata hao watoto watafutie mama ambaye atakayekuwa ni mwema, mwanamke ambaye atakuwa ni mwenye dini, atakayekuja kuwafundisha watoto wako mazingira yaliyokuwa mazuri. Sababu ya tatu, ayuha almuslimuna ibadallah, ya kuwafanya watoto wawe ni wema, tahsinu dhurriya biddua qabla aljimaa, ni kuwakinga hao watoto wa kusoma dua kabla hata ya kufanya tendo lile la ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama law anna ahadahum yaqulu hina yati ahla, lau mmoja wao angesema haya yafuatayo pale anapokuwa anamuendea mke wake kimatamanio, akasema dua hii ifuatayo: bismillah Allahumma jannibna shaitan, ewe Allah tukinge na shaitan, wajannibi shaitana ma razaqtana, na ukinge kile utakacho turuzuku. Hapa wanakusudiwa ni watoto, uwakinge hawa watoto utakao turuzuku kutokana na shaitani. Atakayesoma dua hii, thumma qudira bainahuma fi dhalik au qudiya walad, kisha Allah akajalia kutokana na lile tendo wakaruzukiwa mtoto, lam yadurruhu shaytanun abada. Mtume alayhi salatu wassalam anasema mtoto yule au watoto wale hawato wadhuru shaitani siku zote abadan. Kwa maana ya kwamba atakayesoma dua hii kabla ya kufanya jimaa, kisha Allah akamruzuku watoto kutokana na lile tendo, basi Allah atawahifadhi vizazi vyake, lakini atawahifadhi nyinyi pia wanandoa kutokana na sheitani.
Kwa sura hii, yule mtoto akishazaliwa tayari atakuwa amezibiwa mianya, sheitani hatokuwa na uwezo wa kumfika mtoto yule moja kwa moja, kwa sababu tayari mzazi alifanya sababu za kumkinga mtoto wake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, katika maandalizi ya kufanya upate mtoto ambaye ni mwema, hakikisha usisahau suala zima la kusoma dua wakati unapokuwa unamwelekea mke wako. Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu za kuwafanya watoto wawe ni wema, alhirsu ala alhaqiqa. Unapokuwa umeruzukiwa mtoto, basi pupia suala zima la kuwafanyia watoto aqiqa. Hii ni ibada ambayo inafungamana na pale mtu anapokuwa ameruzukiwa mtoto, anatakiwa siku ya saba kuchinja. Ikiwa ni mtoto wa kiume, basi anatakiwa achinje ima mbuzi wawili au kondoo wawili. Akiwa ni wa kike, mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Yani ni sunna ambayo imetiliwa mkazo na ina faida zake. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, kullu ghulamin rahinatun biaqiqati, kila mtoto huwa kuna kheri au kuna baraka ambazo anakuwa anazuiliwa nazo mpaka atakapokuja kufanyiwa aqiqa. Akishafanyiwa aqiqa, huyu mtoto atakuwa ataepushwa na mabalaa mbalimbali, ataepushwa na mitihani mbalimbali ambayo inaweza ikampelekea mtoto huyu kuwa ni miongoni mwa watoto ambao ni watovu wa nidhamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ili mtoto wako awe ni salama, awe na maadili yaliyokuwa mazuri, miongoni mwa sababu za kumfanya mtoto huyu awe ni mwema, Allah anapokuruzuku mtoto, basi pupia suala zima la kumfanyia mtoto aqiqa, na hii ikiwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema hiyo ya aqiqa, kutokana na neema hiyo ya kuruzukiwa mtoto. Na Mtume alayhi salatu wassalam alimfanyia au aliwafanyia aqiqa wajukuu zake wawili, Hasan pamoja na Hussein, aliwafanyia aqiqa kuonyesha umuhimu wa suala hili la kuwafanyia aqiqa watoto. Kwa hivyo ukiwafanyia aqiqa watoto wako, tayari hii inakuwa ni sababu ya kuwafanya wale watoto waje kuwa ni watoto waliokuwa ni wema. Ama miongoni mwa sababu, ndugu zangu Waislamu, za kuwafanya watoto pia wawe ni wema, alqudwatul hasana, wazazi wawili wanatakiwa wao ndio wawe kiigizo kilichokuwa kizuri kwa watoto wao. Siku moja masahaba ridwanullahi alaihim walikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wakaenda wakamuuliza mke wake Bi Aisha radhiallahu anha kwamba tabia za Mtume zilikuwa vipi? Hebu tuelezee tabia za Mtume alayhi salatu wassalam. Bi Aisha aliwajibu akiwaambia, kana khuluquhu alquran, tabia za mtume wetu zilikuwa ni Quran. Soma Quran, utakayoyakuta yote yaliyoamrishwa, yote yaliyokatazwa kwa ujumla wake, hizo ndo zilikuwa tabia za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini asiwe ni kiigizo kilichokuwa ni bora kwa umma wake? Kwa sababu alijipamba na tabia zilizokuwa ni nzuri. Fatiflu ayuha alkiram, mtoto ndugu zangu Waislam, yataallamu bima yarahu akthara mimma yasma'u, huwa anajifunza kwa yale ambayo anayatazama zaidi kuliko yale anayoyasikiliza. Anatazama wazazi wake, anatazama wenzake, anatazama wakubwa wake wanafanya nini, kisha yeye anaiga kutokana na wale yapi wanayoyafanya. Kwa hivyo wewe mzazi unatakiwa uwe ni kiigizo kilichokuwa kizuri kwa mtoto wako, ili uandae kizazi ambacho ni bora, mtoto ambaye atakuja kukusomea dua pale utakapofariki au utakapoondoka katika maisha haya ya dunia.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.